Ijumaa hii Diamond Platnumz amehojiwa na BBC Swahili na mtangazaji alikuwa ni Salim Kikeke katika Dira ya Dunia Jioni. Moja kati ya mambo aliyozungumza ni haya.
Tukiangalia msimamo wako pengine kwenye tuzo za nyumbani, kidogo ulitaka kukaa pembeni.
Yes.
Kwa nini?
Nilizungumza kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu naambia Mheshimiwa Rais yeye ndo kulikuwa kuna viongozi wengi wamepita na watu wamefanya mambo mazuri tofauti tofauti kwenye sanaa, lakini yeye kwenye awamu yake kuamua kusisitiza na ili ifanyike ni heshima kubwa. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni, tupata wasaa kukutana tukazungumza kabla ya tuzo kwenda, na tuliongea vizuri sana, na mimi nilimueleza maoni yangu. Cha kwanza nilimwambia sikuwa bado na imani na tuzo, nilikuwa mwazi, nikasema labda nizione mbele zinaendaje, zina uhalisia kiasi gani. Kwa sababu mara mwisho nitakwambia ukweli, tuzo za Tanzania sababu ya kufa kwa sababu mimi nilinyimwa tuzo, walipewa akapewa watu wengine ambao mimi nilikuwa nastahili. Kwa tuzo wadhamini wakamaindi, watu walijitoa, yani ilitokea mambo mengi sana, wakaenda kuomba radhi na nini. So kutokea pale sababu ya tuzo kufa, I was the reason, kwa sababu mimi nilinyimwa, watu wakamaindi, wa Tanzania wakazungumza. So ili zinapokuja mpya naziamini vipi? Lazima nizitazame kwanza nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo.
Kauli yake kwamba yeye ndiyo sababu ya tuzo za Kilimanjaro Tanzania Music Awards KTMA kufa imesababisha mitazamo tofauti tofauti na wengi wakipingana naye. Sasa hii ni habari ambayo imewekwa pia kwenye page ya Wasafi TV na comments ambazo zipo hapa nitakusomea baadhi yao. Kwa mfano, huyu anasema huyu naye sijui anajikuta nani, muone na miwani yake kama mchoma mageti. Sasa hawa Tanzania walio mind yeye kunyimwa tuzo, mbona ndio hao hao wanaomchamba kwenye comment? Huyu hapa anasema acha uongo kaka, ulikuwa na nyimbo gani ya maana ambayo ungestahili kupewa tuzo? Mwingine anasema anajikuta Mungu huyu. Mwingine anasema wengi wao waliisha sahau hiyo issue humu, sisi wa Kongo tunakumbuka aibu ya usiku wa tuzo zile. Alafu mwingine anasema punguza maneno, Tanzania wanaangalia message sio matusi, aina ya muziki wako Tanzania huwezi pata tunzo. Mwingine huyu hapa anasema bora umesema ukweli bana, we kama nani, mbona unajiongopea mwenyewe? Kama ni kweli tuzo zilikufa kwa ajili ya Diamond, basi tuna tatizo. Yaani mtu mmoja asababishe tuzo kufa, ina maana Diamond ni mkubwa kuliko Bongo Flava. Huyu hapa anasema you are losing bro, unaongea sana. Alafu anasema maneno ya Simba ni ya kweli, tuzo hapa kwetu zina ubaguzi, hawatendi haki siku zote, ndio maana wasanii wengi hawashiriki kwenye tuzo zao. Huyu anasema yupo sahihi. Kwa upande wake Mwijaku yeye amefunguka kwa urefu pia. Ameandika kwenye Twitter kwa kusema BASATA hii aibu umeitaka wenyewe kwa kujipendekeza kwa msanii, tuzo ya heshima sasa anawadhalilisha eti tuzo zilikufa kwa sababu yake. Kwa usanii gani uliokuwa nao? Alafu shirikisho bado mmekaa kimya, aisee mnakosea sana. Sasa ameweka picha zinazoonyesha kwamba alikuwa moja kati ya watu waliopatia tuzo hizo enzi zikitolewa, na hapa akaandika unaongea uongo mpaka mtu unajikuta unachelewa kula daku bure. Hakuna sponsor au mdhamini aliyekataa kudhamini tuzo kwa sababu yako, mwongo. Mimi nilikuwa miongoni mwa coordinator na nilikuwa nafanya marketing na nilikuwa naingiza sponsors wa kila aina. Mwambino, acha uongo, tuzo hazijafa sababu yako, mwongo. Na hakuna Mtanzania aliyelalamika juu yako hata mmoja. Unaendaje kwenye taifa la kigeni badala utangaze mazuri ya taifa, wewe unaenda kuongea uongo? Tuzo zilisimama sababu serikali ilitaka kusimamia mfumo na kuratibu tuzo, hivyo wakawa wanajipanga wao ili ziwe katika mfumo wa serikali na si kitaasisi binafsi ili kuzipa hadhi zaidi, na si sababu yako. Kama zilikufa sababu yako, mbona masponsa wamejitokeza kwenye tuzo za TMA 2021 2022? Ukiwa huna cha kuongea, funga huo mdomo kaka. Mtoto wa Kiislamu unaongea uongo, huogopi kabisa. Nimeongea kama coordinator wa KTMA na nimeratibu kwa miaka miwili mfululizo. Jiheshimu mdogo wangu, unaharibu daku zetu bure kwa sifa zako. So comments hapa wanasema hila huyu jamaa hapana, tuzo zisimame kwa sababu yake hapana. Alafu anasema sema hapa Diamond Kapuyanga anapasa kujichunga sana kwenye kuongea kwake. Watanzania wakanililia, jamani jamani, tumekosa kazi ya kulilia Diamond kisa hajapewa tuzo. Mwingine anasema elimu nayo inasaidia. Huyu anasema Diamond upo sahihi kabisa. Nakumbuka tuzo mlimpa Kiba kiushabiki na kitimu, wakati hakuwa kabisa anastahili, yani ilikuwa kituko na zikafa hapo hapo. Huyu mwingine anamwambia Mwijaku, we Mwijaku shenzi kweli, kwani Mondi kakosea wapi? Utamfananisha na nani kwa sasa Tanzania hii? Wote kawafunika, ana haki ya kusema anachosema.
Huyu anamwambia sasa kaka, unaona yeye ameenda nchi za nje kutangaza nchi vibaya, na wewe nenda basi. Anachokisema hapo ni ukweli, wala hajadanganya kitu chochote, Mwijaku tulia. Mwingine anasema huo ndio ukweli, Diamond kitendo cha kunyimwa tunzo kilipoteza kabisa raha ya tuzo, maana yeye ndio chaguo la tulio wengi. Mwijaku, kwa mfungo upi sasa ulionao? Kutwa nzima humtoagi mdomoni mtoto wa watu, halafu yeye katupa jiwe moja tu, umeshindwa mpaka kulala. Kweli kunya anya kuku, tulia, dawa ikuingie. Well, na maoni mengine kutoka kwa watu mbalimbali. Kuuliza wewe mwana SNS, hiki ambacho alikisema Diamond Platnumz umekichukuliaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.